Unajua, niseme ukweli, huyu amekuwa akinipa tabu sana. Niseme tu ule ukweli wa moyoni, kwa sababu ni mbunge sasa wa kipindi karibu cha tatu, anapaswa kuyafahamu mambo mengi. Ananipa tabu kwa sababu gani? Huyu ni mbunge ambaye chama chake na mbunge huyu mmoja tu, hao wengine huwa anafukuza kwa sababu wenzie wapo wata. Sasa huyu ni wa chama yani mmoja tu kwenye chama chake, ukifukuza hakuna tena uwakilishi. Na mtaniuliza maswali waandishi, maana nyinyi hamchoki. Sasa huyu umemfukuza mzee, sasa kwa hiyo wakati mwingine nahitaji hata ushauri wenu. Hivi mtu kama huyu unamfanyaje? Chama ambacho kina mbunge mmoja tu, sasa maanake sio minority tena, yani ni sijui nini. Katika wabunge 393 karibu na 400, yani wao ni mmoja yuko peke yake. Ndio maana mnaona anahangaika mahakamani peke yake tu. Kwa sababu sisi pale bungeni ukiwa na hoja nzito, kwa kawaida unapata watu wenzako wanakusupport, yani wanasaini kukuunga mkono. Yeye anaunda kitu cha watu wanne watano katika wabunge 393 karibu na 400. Ujue hicho kitu hakina kule ndani ya bunge. Mbunge akisema kwa mfano hoja, akasema afu akamuunga mkono watu wanne, ile hoja ambayo tunaitupa pale pale, tunahesabu ni hoja ambayo haijaungwa mkono. Yaani hili ni la kwako peke yako hili. Kwa hiyo hata lile mkiliangalia lilivyo la kwake peke yake, yani halina wabunge wamejaa Dodoma pale 300 na anashindwa kupata hata saini 50. Kwa hiyo inakupa majibu kwamba huyu anahangaika na kitu ambacho ni kutafuta tu umaarufu. Sasa watu wanapokuwa hivyo, haimaanishi tutamwacha. Iko siku tutamvumilia, iko siku tutabidi tuchukue tu hatua, kwa sababu yuko huko Dar es Salaam, wenzake wako Dodoma, anadanganya danganya watu huku, zunguka zunguka kwenye makorido, kenda na kesi ya ajabu ajabu ile sijui ya vyama vya siasa imeenda. Na ule mswada huko kule, niwaambie, ni unaendelea kama kawaida. Sasa hivi kwenye ngazi ya kamati, kianza bunge mswada unaingia. Wao kama wanakimbia kimbia kwenye korido za Dar es Salaam, mswada utatungwa. Wanatakiwa wawe kule ili wawe unawaeleza wabunge wenzako maeneo ambayo unadhani yana matatizo ili wakuunge mkono katika kurekebisha hiyo sheria iwe nzuri zaidi. Wewe unazunguka huku, unachosema unasema unajua hii ikienda kule wabunge wa CCM ni makasuku. Unafikiri sasa wewe akili yako inakwambia watakuunga mkono kwenye mambo yako? Unawakashifu. Ndio tatizo la baadhi ya watu wetu. Usiwadharau watu, wewe sema hoja yako. Kama hoja ni hoja, binadamu wataiona.